Nataka nikufundishe jambo. Linapofika hatua fulani au hali fulani ikajitokeza kwa mpenzi wako, ukaona anabadilika, haeleweki, swali lolote ambalo utamuuliza la kumwambia hivi kweli unanipenda, au swali lolote la kumwambia hivi kweli tutafika kokote, swali hilo utakuja kupata majibu ambayo yatakuumiza. Mfano, umefikia hatua umeachana na mpenzi wako, au tuseme mpenzi wako ameanza kukaushia, alafu ukamuuliza hivi unanipenda mimi au una wengine? Yeye utashangaa mwanaume anakujibu nina wengine, au mwanamke anakujibu nina wengine, hebu endelea na maisha yako. Kwa kumbe ulichokuwa unatafuta ni jibu la kukukatisha tamaa na kukutengenezea maumivu. Lakini mimi nakuwa nakushauri kwamba unapoona ishara yoyote isiyoeleweka imeanza kutokea kwa mpenzi wako, badala ya kufocus na kujisumbua na kusumbua akili yako kuzidi kumfuatilia, bora jua kwamba huyu mtu ameshaondoka kwangu. Unachotakiwa ni kuanza kusafisha moyo wako kutoka kwake taratibu na kuanzisha maisha yako na kujitoa taratibu, kufocus kwenye mambo yako, kutomtafuta, kutomlilia, kutombembeleza wala kutomfikiria. Hii itatengeneza mazingira gani? Hata kupuuza, hata kudharau, na hii itaonyesha kwamba na wewe ni mtu ambaye unajiamini, unajithamini, una maisha yako na haulilii mahusiano. Unapotengeneza ile hali ya kutolilia mahusiano, ndio njia pekee itakayokufanya uwe huru, uwe wa thamani na asiweze kudharau mpenzi wako. Maisha yako, maswali yoyote ya kutaka kujua kama mpenzi wako amekuacha au yuko na wewe, na huku umeshaona ishara na alama za kuonesha hayuko na wewe, ni kutafuta maumivu yako mwenyewe. Usifanye hivyo kama unataka amani kwenye moyo wako. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.